Yes, mara baada ya kumalizika kwa tukio la uzinduzi ama kuikamilisha historia ya Young Africans ambayo wameiandika leo hii hapa ukumbi wa Century Cinemax kuzindua makala documentary ambayo imeonyesha msimu mzima uliomalizika, zile panda shuka. Wakati huu tunaye moja kati ya waandaaji wa filamu hiyo, naweza kuita filamu kwa sababu imekaa kwenye mfumo wa movie. Hii ni documentary ambayo imewachukua muda kiasi gani kuweza kuikamilisha? Utaweza kusikia hapa ni kwa namna gani ambavyo wameweza kuiandaa. Yuko Privadinho.
Huyu mmoja huyu. Kazi yake anasubiri kuona sisi tunajua leo unahojiwa. Ehe.
Priva.
Tuambie ulipata ugumu gani?
Priva.
Mimi nataka nikumbushe tukio moja. Waliwahi kwenda Tanga hawa. Wakawa wanapiga picha mlikuwa mnapiga picha, mlikuwa mnafanya nini ile? Sasa ile mechi tumefungwa sijui ile. Kuna shabiki akamuita nje ya uwanja la sijui ala akapembeni kupiga picha. Kilitokea nini? Shabiki alokuita alikwambia nini?
Hem, tufichulie kwanza hapo Amani. Wengi hawakufahamu jina, mimi naomba nimtambulishe kwa mara ya kwanza. Amani, kwanza kwa ambao hawakufahamu wakutambue kama Amani nani, kwa sababu unatumia jina la Anderson.
Wanitambue kwa jina la Amani Alan, lakini Anderson pia ni moja kati ya jina langu. Nafikiri wanaweza wakanitambua hivyo.
Yes, tukianzia hapo alipozungumza Priva Abiudi Shayo, hii tukio lilikuwa linalenga nini haswa au kulikuwa kuna nini ambayo ilitokea?
Ilikuwa ni mechi ya misimu miwili iliyopita. Tulienda Tanga. Nakumbuka ndio ulikuwa mchezo wetu wa kwanza kupoteza dhidi ya Coastal Union.
Ndio.
Tulifungwa goli 2-1. Kama unakumbuka ule msimu ambao pia tulipoteza ubingwa. Kuna tukio moja lilitokea pale, mshabiki wa Coastal Union alituita. Nilikuwa napiga picha na TJ. Akaniita na alitoa tu maneno ya kejeli. Hakuna kitu ambacho ni serious, lakini ni sehemu katika kazi zetu hizi vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo alitoa tu maneno ya kejeli kwamba hapa ni Tanga na nini, na ilikuwa ni msimu wangu wa kwanza kuanza kufanya kazi kwenye club na kuanza kufanya kazi kwenye creative department. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ndo ya kwanza ambayo na experience naona kwamba tunapoteza. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigumu sana kwangu. Nakumbuka hiyo historia niliwasimulia pia wakina Priva, yale maneno aliyozungumza yule bwana, ilikuwa ni kitu cha ku experience kwa kweli.
Ndio.
Yeah.
Yes, Amani, tukisalia hapo, hii ni makala ambayo kila mmoja ambaye ameishuhudia ametoka akiwa na nyuso ya furaha. Pengine what's so special kiko ndani? Kwa nini makala hii imemfanya kila mmoja akiwa anatoka na furaha? Unahisi ni kwa nini?
Nafikiri kila mmoja ametoka na furaha kwa sababu ya kile alichokiona. Nafikiri matarajio ya wengi tulivyoanza kusema kwamba historia imekamilika yalikuwa sio kama ambavyo wangekuja kuona. Nafikiri hata wewe mwenyewe pia umeona, nafikiri pia umeexperience kitu tofauti. Kwanza kabisa ni namna documentary ilivyo, muda ambao watu wameangalia na ni kitu gani ambacho wamekiona ambacho ni kitu kigeni, hata kwa I'm sure hata watu wengine wakiona, kwa sababu baada ya hapa watu watapata nafasi nyingine ya kuona kupitia vyanzo mbalimbali ambavyo tutavitangaza, lakini na uhakika kabisa watu wata experience kitu cha tofauti. Lakini pia namna ambavyo documentary imeshutiwa, namna ambavyo imeandaliwa na jinsi ambavyo stories zimepangiliwa kwenye mwanzo wa documentary mpaka mwisho wa documentary, naamini ni kitu ambacho watu wengi sana watafurahia kukiona.
Yes, Amani, tumeishuhudia makala kwenye screenplay pale ikiwa inaisha kwenye cast zile, tunaona jina lako kama moja kati ya watu ambao wameshiriki kikamilifu kuiandaa makala hii, kwa maana ya mfululizo wa matukio yale ambayo tumeyaona. Nyakati zipi zilikuwa ni memorable mpaka leo hii unakumbuka wakati mnazipangilia kwenye makala, unasema hii nyakati sitakuja kuisahau, ilikuwa the very best kwa msimu uliomalizika?
Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa rais wetu Engineer Hersi Said. Ni mtu ambaye tumekuwa tukiwa naye mara kwa mara kwenye safari za klabu, tukisafiri labda kwenda kwenye mechi za ugenini, tukisafiri kwenda nje kwenye mashindano ya kimataifa. Ni mtu ambaye ana jicho kubwa sana kwenye hili documentary. Ni kuanzia ambapo tumeanza, kuanzia kwenye idea na kila kitu. Ni mtu ambaye ametupa maono, ametuonyesha wapi tunatakiwa kushuti, ni kitu gani kinatakiwa kufanyika. Na kama umeangalia documentary, ni mtu ambaye amechukua nafasi kubwa sana kuielezea documentary tulipotoka mpaka tulipoishia kwa msimu wa 2022 2023. Ni sehemu kubwa sana ya mafanikio na sisi tunajivunia kufanya naye kazi.
Ni mtu ambaye kwa kweli wewe na uhakika hata wewe mwenyewe umewahi kuwepo katika sehemu ambazo yeye yupo. Ni mtu ambaye anatulead kwenda kwenye right direction na tunashukuru sana kufanya naye kazi kwa kipindi chote mpaka sasa hivi na tunajivunia kuwa naye. Sehemu ambazo sitazisahau, kuna matukio mengi sana ambayo sitasahau. Kwa sisi ni msimu wa tatu sasa hivi toka tumeanza kufanya kazi, lakini msimu wa 2022 2023 ni msimu ambao utabaki kwenye historia kubwa sana kwa experience ambayo tumeingia kwenye football mpaka sasa hivi. Kuna matukio mengi sana mazuri na kuna matukio mengi sana ya kusikitisha. Kuna matukio ambayo yalifikia hatua yani sisi wenyewe tukimaliza mechi huwezi hata kuzungumza na mwenzako kutokana na ile huzuni ya kitu ambacho kimetokea. Lakini matukio makubwa ambayo nitakumbuka ni tukio la Sudani tulipocheza dhidi ya Al Hilal, na tukio lingine ambalo nitalikumbuka ni mechi yetu ya kwanza ya makundi dhidi ya nafikiri ilikuwa ni US Monastir ya.
Monastir.
Ile mechi hatukutarajia yale matokeo ya kufungwa 2-1. Unajua umetoka kwenye struggle, umetoka kwenye kutaka kushiriki kuingia makundi ya Champions League, umetoka umeingia CAF Confederation, umeingia tena kwenye group stage, afu unaanza tena kwa kufungwa. Lakini kama ulivyoona kwenye documentary, maono ya rais, maneno ambayo yametupa sisi wote yametutia nguvu, sio kwa wachezaji tu au kwa viongozi, hata pia sisi watu wa media. Inafikia mahali yani hata social media ya club unaiona kama kituo cha polisi, lakini kutokana na yeye na namna ambavyo anazungumza na sisi, namna ambavyo akitoka pale anakaa na sisi sote kwamba bwana, it's just a game, imetokea tumepoteza, tusonge mbele, ndio kitu ambacho kimeendelea kututia nguvu. Lakini pia siku kubwa kabisa ambayo sitakaa nije nisahau ni siku ya fainali ya CAF Confederation Cup pale Algeria. Kulikuwa na mlolongo wa matukio mengi. Lakini one of the best moment pia ambayo sitakaa nije nisahau ni mechi yetu ambayo tukatangazwa kuwa mabingwa dhidi ya Dodoma Jiji pale Azam Complex. Nafikiri hizo ni moment ambazo kwa msimu huu ambao umepita ni moment zangu kubwa sana ambazo sitaka nije nizisahau.
Yes, Amani, ukimtazama club president Hersi Ali Saidi kwenye makala nzima, tumegundua kitu kwamba pengine ni storyteller mzuri. Idea ya yeye kuwa storyteller, na pengine labda utufichulie hapa sasa hivi ana kipaji kingine cha ziada kwenye upande mwingine tofauti na uongozi kwenye football ama ni vipi?
Kwa kweli unajua rais wa Yanga bado ni kijana, ana umri mdogo, lakini usema kweli upana wake wa mawazo na namna anavyozungumza na watu na namna anavyozungumza na kila mmoja, anaweza akakupa wazo ambalo ukienda kulifanyia kazi unaona kabisa kwamba lina tija. Ana vitu vingi sana, yani Mwenyezi Mungu amempa vitu ambavyo kwa kweli tunajivunia sana kwa sehemu zote, kila department, department ya finance, department ya media, department I mean technical bench, pamoja na wachezaji, kila mtu anajivunia kwa kweli. Ni mtu ambaye anagusa karibia kila department na anaweza kutoa maneno ambayo yatakusaidia wewe na mawazo ambayo yatakusaidia wewe, na ukiyafanyia kazi mawazo yake, mimi na uhakika kabisa huwezi kufeli. Kwa hiyo siwezi kumuexplain kwamba ni mtu wa aina gani sana sana, lakini ni mtu ambaye ukimsikiliza akikupa ushauri wako ni mtu ambaye ataweza kukusaidia sana.
Yes, mi naomba kwa leo tuweke nukta, lakini naomba uwahakikishie wanayanga na mashabiki wa soka ambao sasa hivi wamemfahamu Amani, wamefahamu nani ambaye yuko nyuma ya kamera za kitengo cha digital cha Yanga, wewe pamoja na wenzako, yapi watarajie kuelekea msimu unaofuata? Ubunifu wa namna gani wautegemee zaidi kuelekea msimu huu ambao unataraji kuanza hivi punde?
Mi kwanza napenda kuwapa big up timu yangu, timu ambayo tunaendelea kufanya nao kazi.
Unaweza kuwa mention mmoja mmoja?
Naweza kuwa mention mmoja mmoja. Kuna Tonius Jakanyango maarufu kama TJ, yeye anafanya videography, lakini pia sisi wetu wengi sana kwenye department yetu tunafanya multi, mtu anaweza kama mpiga picha, anaweza akawa anachukua video. Kwa kweli ni watu ambao wanajituma sana na wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kuna Tonius Jakanyango ambaye ni TJ, lakini pia kuna Frank Mperumbe ambaye hakuweza kuwepo hapa leo, yuko tayari na team Tanga, na sisi wengine pia tutamjoin kesho.
Lakini pia kuna Halfani yule Big Popper tunamuita, naye pia ni mtu wa video. Lakini ukiachia hao ambao tulikuwepo kwa hiyo misimu mitatu, kuna ongezeko ambalo pia limeongezeka ambalo linatusaidia sana. Kuna mtu kama Alwatan. Alwatan amekuja sasa hivi ana act kama presenter, lakini pia vile vile naye pia ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi sehemu zote, anakuwa mtu wa video. Kwa hiyo kwa sisi vijana, na yeye pia amekuja kutuongezea nguvu kubwa sana, especially kwa upande wa YouTube. Unajua huwezi kushika kila mahali wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia amekuja kutuongezea nguvu sana. Mimi nampa sana big up, anajitahidi na kila siku zinavyozidi kwenda unaona anazidi kuimprove. Kwa hiyo tuna bahati pia kuona kijana kama yeye na kusema kweli tunajivunia kuwa naye. Lakini ukiachia hivyo, ameongezeka pia Privadinho, ambaye Privadinho yupo kama digital manager, lakini pia ana act kwenye sehemu ya kuongeza hamasa kwa wanachama na washabiki, naye pia amekuja kuongeza nguvu kubwa. Kwa hiyo tupo sehemu ambayo naweza nikasema kwamba tupo vijana ambao wote tuna nidhamu ya kazi, lakini pia tunataka tusogee mbele zaidi, tunataka tu improve kila siku. Kwa hiyo huwezi kujua, labda pia msimu ujao tunaweza tukafanya vizuri zaidi, pia tukawa na documentary nzuri zaidi ya hii, kwa sababu sisi leo tumeangalia documentary na wenzetu, lakini pia ilikuwa ni sehemu ya kuangalia pia ni sehemu gani ambayo tunaweza tukaongeza ufanisi zaidi kwenye msimu unaokuja. Kushuti, tunaendelea kushuti kama kawaida kila mara, na tunaomba Mwenyezi Mungu pia tuendelee kufanya vizuri msimu huu, na nina uhakika kwa uongozi ambao tunao tunaweza tukafanya vizuri zaidi, na pia next season tunaweza tukaja labda na kitu kizuri zaidi ya hichi ambacho tumekifanya.
Nakupa nafasi ya kufikiria na kutaja picha moja tu ambayo ni bora sana kila ukiitazama kwa msimu uliomalizika, picha au pengine video ambayo imetoka kwenye mikono yako, ukiangalia unasema hii inaweza ikawa inatafsiri msimu uliopita ulikuwa na ubora kiasi gani.
Picha bora kwangu kwa msimu uliopita ni picha ya Mudathiri alivyofunga goli la 4 kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji ambayo tukatangazwa kuwa mabingwa msimu uliopita. Ile kwangu ni picha bora sana kwa sababu alivyofunga akasimama juu pale akanyoosha mikono.
Ipi ile ambayo ilisimama juu?
It was one of the best. Nafikiri ni picha moja ambayo kwa msimu uliopita kwangu ni picha nzuri sana. Sitakaa nije nisahau ile picha kwa sababu ya moment, na ile picha alipiga Frank Mperume ndo alipiga ile picha. Mimi nilifanya editing ya ile picha. Wakati nafanya editing ya zile picha, zilikuwa picha kadhaa ambazo zinafuatana. Unajua si pale tunatumia high speed, kwa hiyo tunakuwa na picha mlolongo wa picha nyingi sana. Lakini I say this is the best, ngoja tuitoe hii picha, na ni picha ambayo ilipokelewa vizuri sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana, tulikuwa na wakati mzuri sana, amani. Mimi naitwa Nixon Bon, hii ni Ayoma TV. Mpaka wakati mwingine, asante sana Babu nyuma ya kamera.